Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa taarifa kubwa ambazo zinazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii ni taarifa za usajili katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023 2024. Kila timu inapambana kuhakikisha inafanya usajili ambao unakuwa ni bora kabisa. Kama tunavyofahamu kwamba michuano ya kimataifa itaanza mwezi wa 9, huku ligi kuu ikitarajiwa kuanza katikati na mwanzoni mwa mwezi wa 8, na huku tayari dirisha kubwa la usajili likiwa limefunguliwa mwezi wa kwanza kabisa, tarehe za kwanza kabisa ndani ya mwezi wa 7, na dirisha hilo litaweza kuwa duru zaidi ya miezi miwili na likitarajiwa kufungwa mwishoni mwa mwezi wa 8. Ni takriban miezi miwili litadumu dirisha kubwa la usajili katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023 2024. Timu mbalimbali zimetengeneza status kubwa katika msimu uliopita, msimu wa 2023 2022, yani 2022 2023, hasa timu ya YANGA. Sasa katika msimu huu na kipindi cha dirisha dogo la usajili na dirisha kubwa la usajili, ambao tayari dirisha kubwa limeanza na dirisha dogo ambalo litakuja kuanza katikati mwa msimu, naweza nikasema YANGA wanahakikisha wanafanya yale ambayo yataweza kusaidia katika mashindano yote ambayo watashiriki. Kama ilivyo dhamira yao ilivyo kubwa katika msimu wa 2023 2024, basi wanahakikisha wanasajili wachezaji kweli kweli. Nasi ratiba zetu na stori zetu zinakazania pale pale ambapo YANGA Sports Club wamepanga kupaboresha, hasa katika nafasi mbalimbali, baada ya kuacha baadhi ya wachezaji na wachezaji ambao wanadaiwa kuweza kuachwa ndani ya YANGA. Basi taarifa kubwa ambazo nimezipata hadi sasa ni kuhusiana na mchezaji ambaye ametua Tanzania kwa ajili ya utambulisho na mambo mengine ndani ya klabu ya YANGA, mchezaji ambaye atavaa jezi mpya za YANGA katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2023 2024. Naye ni MAXI MPIA NZENGELI. MAXI MPIA NZENGELI ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kabisa kwamba kila kitu kishakamilika, na leo inadaiwa kwamba ametua Tanzania kwa ajili ya mambo mengine ikiwemo utambulisho. Kama tunavyofahamu kwamba tayari jezi mpya zishazinduliwa. Kilichobaki wachezaji watakaotambulishwa kwa sasa ni kuhakikisha wanatambulishwa na jezi mpya, kama ambavyo wengine waliotambulishwa wametambulishwa kwa jezi za zamani. Sasa hivi mchezaji yote atakayetambulishwa atatambulishwa na jezi mpya. Ndio taarifa kubwa ambayo inazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyo ambaye alikuwa ni nahodha wa timu moja iliyokuwa inapatikana nchini DR CONGO. Mchezaji ambaye amekuwa na takwimu nzuri, na hayo ndio mambo makubwa ambayo YANGA Sports Club yamewafanya wanafanikisha usajili wa mchezaji huyo. Kama mwanzoni tulivyokosea katika data za mchezaji, basi tukuweke sawa kuhusiana na timu ambayo mchezaji huyu alikuwa akiicheza. Kwanza nikujuze kwamba MAXI MPIA NZENGELI, raia wa DR CONGO, umri wake ana umri wa miaka 23. Ana umri wa miaka 23 na alikuwa akitumikia timu ya MANIEMA UNION. Yes, alikuwa akitumikia MANIEMA UNION ya DR CONGO na akiwa ni mchezaji mwenye umri bado mdogo. So akisaini mkataba wowote uwe mrefu au mfupi unaweza ukawa na manufaa, lakini kama kiwango chake kitaonekana kuwa bora kabisa, basi anaongezea mikataba. Kama tunavyofahamu usajili wa Bongo, mchezaji tutamtaja akiwa anaonekana na uwezo mkubwa, lakini akishaanza ligi na mambo mengine uwezo wake ndo tunaweza kuona. Kama ni mdogo, timu huwa zinasitishaga mikataba au wanampa mkono wa kwaheri, lakini uwezo unavyozidi kuwa mkubwa na wao wanamuongezea dau katika masuala ya usajili na mishahara, lakini pia wanamuongezea na mkataba ambao unakuwa unatija kulingana na jinsi gani wanataka kumtumia katika misimu husika. Ndio mambo makubwa ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na YANGA kumleta Tanzania aliyekuwa nahodha wa MANIEMA UNION ya DR CONGO, MAXI MPIA NZENGELI, mchezaji mwenye uraia wa CONGO mwenye umri wa miaka 25. Usajili huu hadi sasa unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.